Ulimwengu wa soka ungali unaomboleza kifo cha aliyekuwa nyota na mabingwa mara tano wa kombe la dunia Brazil Edson Arantes do Nascimento maarufu kama Pele. Pele ambaye bila shaka ndiye mchezaji bora zaidi kuwahi kutokea katika karne hii ya 21 alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 82 kutokana na matatizo ya figo na saratani ya utumbo. Pele anakumbukwa kwa kuandikisha historia ya kushinda kombe la dunia mara tatu, yaani mwaka 1958, mwaka 1962 na mwaka 1970. Gwiji huyu alituzwa tuzo ya mwanasoka bora wa karne na shirikisho la soka duniani FIFA mwaka 2000 baada ya kutajwa kuwa mwanaspoti bora wa karne na kamati ya kimataifa ya Olimpiki mwaka 1999. Rais wa Brazil Jair Bolsonaro ametangaza siku 3 za maombolezo ya kitaifa.
Who are in football, either as players or administrators, should seek to leave an impact in the lives of young footballers, young aspiring footballers, the way Pele did.
Bwana Pele walikuwa wakicheza na jirani yake wa nchi ya Argentina kama Diego Maradona na watu wengine kama Gabriel Batistuta walikuwa wa hiyo enzi, tunawajua sana. Sisi wana Kenya tumuige yule Pele, kama tuige mfano mwema, tuwafahamu wachezaji wetu, tuwa support kama government yetu ya support, na ili nchi yetu iendelee kama dunia ya kimichezo.